Namna gani?
Kwanza niseme nilipongeze benchi la ufundi, nimpongeze kocha Pantev kwamba bonge la kocha, nimpongeze tajiri Mohamed Mo kwa usajili aliofanya. Kama kila siku tunapofanya interview huwa nawaambia kwamba usajili wa safari wa Simba ni usajili mkubwa na ni usajili mzuri, kwamba wengi watalia usajili huu wa klabu bingwa. Nafikiri mmeona mpira leo, Simba imebadilika.
Ndio.
Simba sio ile tuliozoea kucheza mpira nyuma mfupi mfupi. Leo Simba yote imechangamka, kila mchezaji unamkuta anakwenda spidi, kila mchezaji anaulilia apate mpira. Sawa sawa, goli tatu hizo zinapatikana, tunashukuru kwa hilo.
Ndio. Kibu Dennis anafunga mbili, anatokea bench kamba mbili.
Anafunga kamba mbili kutokana na wachezaji waliosajiliwa safari hii wanaendana na type yake, kwamba mipira imefika kwenye sehemu sahihi, na ndio maana anafunga, na ndio maana amefunga goli mbili.
Ndio. Kiwango alichokionyesha Elie Mpanzu kwa siku hii leo unakizungumziaje? Mechi za hivi karibuni ameonekana kiwango chake kama kimeshuka. Leo alivyocheza unamzungumziaje Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, Mpanzu ni mchezaji mzuri, ameonyesha kiwango kikubwa zaidi, na nafikiri tunatarajia kuonyesha kiwango kikubwa zaidi ya pale, kwa sababu siku nyingine yule mwanadamu mwili huwa unaamka vibaya, lakini nasema leo ameonyesha kiwango kikubwa na tunatarajia kuonyesha kiwango kikubwa zaidi ya hichi alichoonyesha leo.
Ndio. Ndio. Mwalimu wenu alikuwa anamsema kwamba hana vyeti. Leo hii mpira wake umeuonaje?
Mimi niliwaambia kila siku wote huwa nawaambia kwamba mwalimu, haya ni maneno ya watu wa Yanga, maneno ya Kariakoo wayaache. Mwalimu hana vyeti vipi? Amekuja na Gaborone amesimama, tumemkuta yeye anaongoza timu. Haya, hana vyeti leo, si yule pale ameongoza timu, si yuko amesimama pale anafundisha timu.
Ndio.
Hata wanataka vyeti gani? Wanataka vyeti gani watu wa Yanga? Watu wache Simba hii safari hii tutakuwa tuna furaha sana. Lengo letu ni kufika fainali ya klabu bingwa na kulichukua kombe la klabu bingwa, kwa sababu tuna hamnalo. 74 tulifika nusu fainali, miaka kadhaa hatujafika kombe ile fainali.
Ndio.
Safari hii tunataka tufike fainali na tubebe kombe.
Nini kimebadilika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya ujio wa mwalimu mpya?
Kubadilika kwa uchezaji, unakuta kabisa wachezaji wanacheza wana tight marking muda wote, wanakimbia kwa wakati wote, wanafanya processing ya mpira vizuri, wanafanya penetration vizuri, na muda wote kwenye box la adui.
Ndio.
Adui hasogei mbele, maka wakati wote mpira unacheza kwenye box la adui. Hilo mimi nasema nimshukuru mwalimu Pantev na aendelee na kasi ya kocha wa viungo, aendelee na kasi hiyo, kwa sababu tayari nafikiri taarifa mwalimu wa viungo hakwenda kule, na nafikiri tayari pengine ameshapewa mkono kwa heri.
Ndio.
Kule amekwenda yule kocha wa Zanzibar, yule Mzanzibari amekwenda kule, na unaiona kabisa timu ina spirit.
Ndio.
Kwa hiyo aongeze spirit zaidi
Wilson Nangu anapata nafasi katika kikosi cha mwalimu Pantev, anafunga. Unaweza kusema moto umewaka zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kila mtu anafunga.
kabisa. Usajili wa Wilson Nangu na usajili wa Yakubu ni usajili bora kabisa. Jicho la tajiri, jicho la mwalimu aliondoka Fadlu limeona kabisa, kwa sababu tulimuona Wilson Nangu mechi ya kwanza kabisa anacheza ligi kuu, anacheza na klabu kubwa ya Young Africa, na wao ndio wanasema wenye muunganiko sawa, aliweza kuwazuia na wakupata goli. Kwa hiyo usajili ule ni usajili bora kabisa. Unaona leo amepewa mechi, amecheza vizuri, utafikiri ndio kama pengine ni mtu ana uzoefu zaidi ya miaka mitatu au miaka minne, lakini ndio mara ya kwanza anacheza mechi kubwa kama hii na amecheza vizuri kabisa, na nafikiri ndio anakuja kuchukua namba ya timu ya taifa kabisa.
Musa Pinpin Camara kwa siku hii ya leo hakuwepo kutokana na majeraha. Golini Yakub Suleiman. Kuna mashaka yoyote tunaweza kusema umeyaona?
Hakuna mashaka yoyote. Hata juzi niliongea TBC kule, hata juzi jioni niliongea TBC, niliwaambia, niliuliza swali kama hilo, nikawaambia hakuna wasiwasi, Musa Pinpin Camara goalkeeper bora na Yakubu ni goalkeeper bora. Kuto kwenda kwa Musa Kamara hakuna shida. Kwenye milingoti mitatu Tanzania 1 anakwenda kuilinda milingoti, na kweli ameilinda vile tumeona.
Mtani wako siku ya jana amepoteza mchezo, safari ya Young Africans kusonga mbele unaiona?
Sioni kama kuna uwezo. Sioni kama kuna uwezo wa Yanga kusonga mbele. Yanga ndio ule ndio uwezo wao wa kuishia mechi raundi ya pili. Sawa sawa, nasema hivi, hata juzi nimeongea TBC kwamba Yanga waache kuishi kimatumaini.
Lakini dakika
Waache kuishi kwa matumaini.
Ndio.
Wanakwenda kufungwa, na kweli wamefungwa jana. Kwa sababu ukiangalia Yanga Africa pengine wao wanashindwa kujielewa. Da Young Africans wachezaji wameshachoka. Wamecheza ndani ya miaka hii minne. Wachezaji tayari mili ishachoka. Wanatakiwa sasa hivi na wao wajitafute huu mwaka wa tano. Hata sisi tulipocheza kina Chama ndani ya miaka minne, ilipofika mwaka wa tano tulianza kupata shida kama hii. Tukaenda tena kwenye kujitafuta, sasa tumeanza kuwa vizuri. Na wao sasa linakwenda anguko la kwao. Anguko kwao linakwenda anguko linakuja sisi Chipuko letu, wasubiri kilio
Kuna baadhi ya video zilikuwa zikitrend zikimuonesha kocha Dimitri Pantev, Seleman Matola wakipiga control. Inamaanisha kwamba sasa hivi safari hii Simba kuna watu wa mpira kweli kweli.
kabisa, kwa sababu Suleiman Matola alikuwa namba 6 wa timu ya taifa, namba 6 wa timu ya Simba, na wakati anacheza aliifikisha timu kwenda kwenye makundi, sawa, na kumtoa bingwa Suleiman Matola akiwa kama namba 6, tunaitoa Zamalek ya Cairo. Suleiman Matola akiwa kwenye kikosi kile, na pia amecheza Super Sports. Kwa hiyo na mwalimu vile vile amecheza timu ya taifa ya Bulgaria na alikuwa mchezaji wa timu ya ligi ya Bulgaria. Kwa hiyo mimi nafikiri safari hii control imefika mahala kwake.
Nadhani shida iko wapi haswa kwa watani wenu wanashindwa kupata alama katika viwanja vya ugenini?
Narudia tena kwamba timu ya Yanga imechoka. Imecheza mfululizo ndani ya miaka 4 hii, timu imechoka, wanataka waandae timu tena. Watafute machimbuko mapya. Wanataka wajitafute sasa. Huu mwaka wa 5 wanataka wajitafute. Hata sisi tulipocheza ndani ya miaka 4 tuliwaka kama hivi, lakini ulipofika mwaka wa 5 tulianza kujitafuta tena na sasa tumeanza kujipata. Kwa hiyo nasema tena, huu ni mwaka wa anguko. Wakubali. Huu ni mwaka wa anguko. Kama mwalimu wameshamfukuza kule kule Malawi. Niliwaambia siku na mechi na wale na mechi na Mbeya City. Nilikwambia huenda mwalimu akaondokea Malawi, na kweli anaondokea Malawi jana. Wamemwacha Malawi. Anaondoka Malawi anakwenda South Africa. Sawa sawa, anakwenda South Africa. Huo ndio udogo wa viongozi wa Yanga Afrika. Unaonyesha udogo. Engineer Hersi ameshindwa kuonyesha ukomavu, ameshindwa kuonyesha ukubwa. Unawezaje kumwacha mwalimu kule? Afadhali angerudi naye hapa, wakamaliza na hapa, aondokee hapa. Unamwachaje peke yake njiani? Sasa asubiri na yeye. Mimi najiandaa. Akitoka hii, mimi ndo nitakwenda ofisini kubeba mabegi yake Engineer Hersi akata anaondoka ofisini.
Eh bwana, itoshe kusema ya kwamba Simba Sports Club iliyocheza leo chini ya coach, chini ya meneja Dimitri Pantev ni bora sana.
Kabisa. Sema kocha. Meneja wa nini? Si umeona kasimama? Meneja lo Imamu. Meneja lo Imamu si umeona kwenye benchi? Pantev tumemuona yuko pale kiwanjani anafundisha wachezaji dakika 90. Sasa kama angekuwa ana vyeti, kafu imemruhusu vipi kusimama pale kuiongoza timu? Sema kocha mkuu, chief coach wa technical bench la Simba Sports Club, Pantev.
Pasina shaka hii ndio timu mliokuwa mnaitaka.
Kabisa. Ndio timu tulikuwa tunaitaka ya namna hii, timu ya kukimbia wakati wote, timu unamuemea mpinzani golini kwake. Sawa, unamshambulia mpinzani, anakosa pumzi ya kukufuata juu. Tunataka mpira huu sasa ndio huu tunauona.
Timu ambayo iko chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Huyo Murtaza Mangungu anamaliza muda wake. Sema timu iliyoko chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli. Uniambie Clatous Magoli, unapomtajia Mangungu, Mangungu yuko ofisini tu sasa hivi anasubiri muda tu wa kuondoka. Anasubiri muda tu wa kuondoka.
Si Simba anaitengeneza.
Nasema hivi, haitengenezi yeye. Haitengenezi yeye. Timu ameitengeneza tajiri, timu anaitengeneza bodi, timu inatengenezwa na bodi. Sawa, huyu anasubiri muda tu. Huyu anasubiri muda tu kuondoka.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho kimewakumba jana.
Mimi mashabiki wa Yanga Afrika nawaambia waache kuishi kwa matumaini. Nimeshawaonya sana, waache kuishi kwa matumaini. Na hii wanatoka. Ule ndio uwezo wao. Kwa sababu sasa hivi vijana wanakwambia watakuja hapa, waache kuishi na matumaini. Hata wakati wanakwenda Malawi, msemaji wao amepiga kelele sana kwamba tunakwenda kuwafunga. Timu ile ya Malawi ni timu ndogo sana. Matokeo yake anapigwa goli moja, anaondoka na kilio na anakuja kufungwa hapa. Michezo yao, maujanja ujanja yao, wale hawatawapata.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Asante sana.